Na mtazamaji, karibu katika ulimwengu wa kukusomea habari za michezo. Leo ni siku ambayo tulivu kabisa, lakini tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu Hamadi Ndikumana kilichotokea huko nyumbani kwake nchini Rwanda kwa matatizo ya moyo. Wengi tunafahamu Ndikumana ni baba wa mtoto wa Irene Uwoya Krishi, pia ni mume wake wa zamani japo walitengana miaka kadhaa. Haruna Niyonzima pia Ndikumana ni rafiki yake wa karibu sana. Baada ya kupata taarifa ya kifo hichi amemwaga machozi. Alikuwa mume wa mwigizaji filamu nchini Tanzania Irene Uwoya, Hamadi Ndikumana mwenye umri wa miaka 39 kutokea nchini Rwanda amefariki usiku wa kuamkia leo. Chanzo cha kifo chake kinasemekana ni matatizo ya moyo, ambapo jana alikuwa akiendelea na kazi zake kama kawaida. Ndikumana ambaye aliwahi kucheza soka la kulipwa nchini Cyprus alizaliwa Oktoba 5 mwaka 1978 na mpaka anafariki dunia alikuwa ametengana na Uwoya kwa miaka kadhaa iliyopita. Uwoya na Ndikumana walifunga ndoa katika kanisa Katoliki na Mungu aliwajalia kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Krishi. Jina hilo lina asili ya huko nchini India. Hadi anafariki hadi anapata umauti, Ndikumana almaarufu kama jina la Katauti alikuwa kocha msaidizi wa timu ya Rayon Sports ya huko nchini Rwanda. Mbali na hapo, Ndikumana amewahi kuchezea timu ya Stand United ambayo yuko nchini Tanzania kwa muda mfupi akitokea huko nchini Cyprus. Alikuja nchini Tanzania mara ya mwisho wakati wa tamasha la Simba Day Agosti 8 akiwa na kikosi cha Rayon ambapo kilicheza dhidi ya Simba na kupoteza mchezo huo kwa kuwa walifungwa bao 1-0 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akizungumzia msiba huo huku akiwa na masikitiko makubwa, kiungo wa Simba Haruna Niyonzima alisema haya.
Yani of course nilikuwa naongea asubuhi ya leo na nyumbani, kwa sababu pia mimi kwangu ilikuwa kama surprise, kwa sababu alikuwa haumwi, lakini kapata tatizo jana baada ya mazoezi akajisikia kwamba kilikuwa kinamuuma, akarudi nyumbani kupumzika. So wakaja kutafuta daktari lakini hawakufanikiwa, ndo wakampeleka hospitali. Kufika hospitali ndo akafariki, lakini inasemekana labda alikuwa na tatizo la moyo. Limegundulika baada ya kifo, kwa sababu hata siku za kawaida watu walikuwa hawajui, hata yeye alikuwa hajui. Na alipofika hospitali, of course alitakiwa kufanyiwa vipimo na nini, kuangalia kipi ambacho kimefanya afariki duniani. So wakaja wakagundua kwamba alikuwa na tatizo hilo pia, lakini sio yeye peke yake. Umeona nimepost, ni wote walikuwa wachezaji wa timu ya taifa na watu ambaye nimecheza nao mpira, ni watu ambaye nimeishi nao kwa vizuri, yani katika maisha yetu ya mpira. So niseme ni jambo ambalo linasikitisha sana, lakini mipango ya Mungu haina makosa. Jana alikuwa yuko vizuri kwa sababu kaenda mazoezini. Unajua yeye alikuwa ni assistant coach wa Lion. So ametoka mazoezini vizuri na yani alikuwa hana shida yoyote. So alipofika nyumbani ndo akaanza kujisikia vibaya na kitu kama hicho. Basi Mwenyezi Mungu akafanya kwake. Kwangu ni pigo kubwa sana na ni kitu kiukweli, sometimes nakosa niliongelee vipi. Sina jinsi isipokuwa siwezi kuwa na furaha. Unajua, of course wale ndo walinifanya mimi nikawa Haruna ambaye niko sasa hivi, na watu ambaye niliwakuta kwenye mpira. So kwangu niseme nimekosa ndugu zangu kabisa wa damu, nimekosa yani kaka zangu ambaye na nitabaki kuwa na waheshimu na kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Hadi kufikia hapo niseme sina la ziada. Taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Asante, tuonane tena wakati ujao.